Yesu.
Oh, thank you, Lord Jesus.
Gonga kichwa cha nyoka. Gonga kichwa cha nini?
Cha huyo joka.
Ndio Roho ananiambia walioko kwenye message.
Amen.
Hivi ni hivi asema Bwana, sio Zakayo tena, ole wangu.
Amen.
Ndio hawa kwa kila mkutano ya manabii wa uongo.
Ndio.
Atokee kwenye redio.
Ndio.
Ni watu kiroho hawana matunda ye Na matunda tulionao seven virtues, seven color, seven message, stars of perfect man.
Yote. Sifa saba, rangi saba, Kimo cha
Haya ndio matunda tulioambiwa tuwe nayo. Hatutachukuliwa na upepo wa elimu. Petro anasema hatutachukuliwa na upepo wa elimu kwa hila ya watu. Kwa hila ya nani?
Ya watu.
Kwa hiyo huko ni kuna hila, lakini ukiwa hapa kwenye vitu uko imara.
Uko imara. Praise God. Hey!
Hakuna upepo wa hila.
Hey!
Hakuna upepo wa hila. Hata kama Tanzania uko mwenyewe, hata kama Uganda uko mwenyewe, hata kama kijiji chako uko mwenyewe, hakuna mwenye hila yote atakayekufuata, kwa sababu utaangalia yale matunda yote saba unayo.
Amen. Praise the Lord.
Mpe Bwana makofi. Hii ndio iliyomfanya Yesu akasema sifanyi kitu. Alikataa maoni.
Kweli kabisa.
Na mimi na leo na wewe tuna mtihani ule.
Ule.
Nimesema shetani anakaaga anapiga darubini. Kijua kuna wapi darubini. Branham alikuwa anaenda mlimani, ngoja niwaambie. Akitaka kuelewa kitu wako wapi kama hajaona, anachukua darubini yake anaangalia hivi. Kwa hiyo Branham alikuwa na darubini. Soma katikati ya nyumba utajua. Utajua ninachokuambia. Au ono linacheza liko pale. Kwa hiyo na shetani naye anachukua darubini. Akitaka kuelewa nini kinafanyika leo, wale wa kwake anaanza kuwabana. Not go church today ile.
Leo siende.
Anamletea ugonjwa. Anamletea hiki. Maana anajua ataenda kuporomosha.
Hallelujah.
Nasema mchungaji, shetani aliwahi kutumia darubini. Alikaa chini ya Mungu akaita wana wa Mungu mbinguni. Kitabu cha Ayubu 2. Shetani akawaza huyu Mungu anaita watoto wake mbinguni wakusanyike, kuna nini? Akachungulia. Naye wanapojihuzuria naye kaingia kawaida. Akaangalia uniform gani watavaa, naye akavaa uniform ile ile.
Ala.
Fika mbinguni, wana Mungu anaanza come and see the revival, hallelujah. Come and see, shetani anasema come and see the revival, hallelujah. Wakicheza hivi naye ananesa hivi. Mungu akaja yeye Mungu akuangalia watoto, macho yake anamwelekea shetani. Nini kimekuleta hapa? Nini kimekuleta? Shetani akamwambia natoka kuzunguka huko na huko nikimtafuta mtu nimmeze.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Give me Lord my praise.
Bwana sifa.
Amen. Okay. Title.
Kichwa cha somo.
Nafikiri hilo nimelieleza hapa. The Son can do nothing of himself.
Mwana hawezi kufanya neno mwenyewe.
Ndio hilo ambalo nimeshalieleza hapa.
Amen.
Tunakuja subject. Subject. Very very I say unto you, he that believer on me.
Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi.
Unapaswa kumwamini Mungu. Yaani cha kwanza kabisa kwenye maoni hakuna kumwamini Mungu. Ukimwamini Mungu, nisikilize ndugu, utaamini neno lake. Ukimwamini Mungu, nisikilize, niangalie. Ukimwamini Mungu utasoma unabii unaokuhusu wewe.
Amen.
Ufunuo Yohana 22:7.
Amen.
7 17. 17, si ndio jamani?
Naam.
Utaangalia Malaki 4 inakuhusu.
Amina.
Utamwamini Mungu.
Amen.
Lakini ukimwamini Mungu utaamini nabii wake William Marion Branham.
Amina. Amen.
Nitawapelekea ndiye nabii kabla haijaja sikukuu iliyokuu ya kutisha, naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, nisije nikapiga dunia kwa laana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukiwa baadaye na tuko kwenye mambo hayo mchana huko. Unasikiliza, utamwamini Mungu. Unapokuja kwenye hizi ahadi hapa, nisikilizeni vizuri. Kama unamwamini Mungu, hizi ahadi ni neno lake zote.
Amen.
Hatujasomaga Isaya, hatujasoma Petro, hatujasoma Efeso, hatujasoma Ibrania, hatujasoma Matendo, hatujasoma na Isaya na zingine nyingi tu za kutengeneza hiki kimo.
Amina.
Zote hizi unafanya nini? Unaziamini. Maadamu inapotajwa neno unaliamini.
Amen.
Litajwe na yeyote, chombo chochote, kiwe kushakulo, uwe mti, akitaja lile neno, ndani yako kuna magneti, kuna sumaku inayovuta lile neno.
Amina.
Tulikuwa kwenye mkutano siku moja pale Dar es Salaam, tumetoka kwenye mkutano tukiona ndugu wa Boma na ndugu Oloni, akataja Muislamu mmoja, nilikuwa na Oloni, akasema Christmas wa Kristo sahihi wanajua Yesu hakuzaliwa. Nilisema amen.
Amen.
Nikashangaa kwenye gari watu wananigeukia wananiangalia. Ni ukweli alichofanya nini?
Sema.
Alichokiongea.
Na mimi ni shahidi wa hicho, kwa sababu hilo tukio ni la kikweli.
Naam.
Kwa hiyo unaamini neno, na popote linapotajwa hutajali anayesema, utaheshimu lile neno.
Amina Bwana.
Na kama leo siku hii ya leo tunawaamini, tuna nani?
Ndio.
Waamini.
Tuna tena tunajiita waamini wa nuru za jioni.
Amen.
Amen.
Sitaki kuwa mkorofi.
Hallelujah.
Waamini wa nuru za Mbona kuna tunayoamini na kuna ambayo hatuamini.
Jioni.
Hivi kuna mwamini analiacha Biblia inachosema kweli?
Ah.
Ukigusa agano la kale anakuambia ni mume wangu, ukigusa jipya anakuambia ni mimi, ndiye mimi bibi harusi wa agano jipya.
Amen.
Agano la kale ni mume, agano jipya ni mke. Imani na mke ni sawa na, hey my God. Yaani imani, ufunuo na neno ni sawa na mume na mke.
Naam.
Kwa hiyo kama una ufunuo utaamini neno, na ufunuo ni neno la ujumbe wa Branham, na imani yako inaamini nabii kwa Eliezeri wangu,
Ndio. Amen.
Amen.
na inaamini Eliezeri wangu alichosema chote.
Amen.
Amen.
Nabii anasema asiyekubali nilichokisema katika utaratibu wa kanisa, huyo si wangu.
Siwa. Hallelujah.
Hallelujah.
Kweli sio kweli?
Hiyo ni kweli.
Kweli.
Sasa tuendelee. Inspiration.
Uvuvio.
And you live in heaven atmosphere.
Nanyi mnaishi katika mazingira ya kimbinguni.
Kwa hiyo ametuhamisha, Paulo alisema, katika nguvu za giza, akatupeleka katika uzima wa mwana na pendo lake liko katika Wakolosai.
Amen.
Kwa hiyo bibi harusi haishi hapa. Unaona ile box hapa. Ili ukiambia mbingu iko hapo, unasema kwani kuna mbingu? Ukiambia mbingu iko hapa, si utasema hamna mbingu? Ukiambia mbingu si haiko hapa, si unasema hamna mbingu? Mbingu yote ilikuwa Edeni wakati Mungu alipokuwa anakuja Edeni. Nabii wangu wa wakati huu wa saba ananiambia hapa tulipo tunapoabudu hivi ni mahali pa kimbinguni.
Amen. Amina Bwana.
Kwa hiyo tunaishi mahali pa kimbinguni na tuna mazingira ya kimbinguni.
Hiyo ni kweli.
St. John chapter 5 verse 19 anasema ni appreciate, yani anasema yani inatuoperate atmosphere, yani inatutengenezea mazingira ya kimbinguni.
Yohana 5:19.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa tulipo hivi, kila kitu unachokifanya ni unakifanya mbinguni.
Amina.
Kila unavyoishi unaishi wapi? Mbinguni. Unavyozungumza unazungumza kimbinguni. Ila utakapo ukuwa unazungumza maoni, hauko kimbinguni, uko kiwango cha tano ambacho ni duniani,
Amen. Amen.
Hallelujah.
ambacho ni kuzimu.
Ndio.
Amen.
Glory to God.
The Lord.
Eh?
Amen.
Amen.
Tunaweza kwenda kwa staili hiyo.
Yes, sir.
Come on.
Kwa staili hiyo tunaweza tukaenda. Kwa
Amen.
Naam.
hiyo mazungumzo yako, mazingira yako ulionayo, ujumbe wangu leo ni mazingira.
Amen.
Serikali yetu imeweka mazingira. Shuleni eti Elisha hakuna somo la mazingira? Okay. Na Mungu naye ana mazingira.
Naam.
Tuende kwa pole pole. Kwa hiyo maisha unayoishi yanatangaza mazingira gani unayoishi.
Naam.
Na asubuhi ya leo naamini kwa neema ya Mungu
Amen.
Amen.
lazima hutatoka mlango huu. Branham anasema hutatoka mlango vile ulivyoingia.
Amen.
Huwezi kutoka bila kitu.
Amina. Amen.
Naamini hivyo. Wangapi wanaamini nabii wetu?
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Amen.
Tuangalie the message, the testimony of two witness katika ujumbe wa paragraph 250, 266.
Shahidi wa kweli. Ushuhuda wa shahidi wa kweli, kifungu cha 262, 266.
Brother Branham say, and there all not be fallout shelter what we need.
Ndugu anasema na hakutakuwako na mahala pa kujificha dhidi ya mabomu
There all be hand of God.
ambayo tunahitaji. Kutakuwako na mkono wa Mungu.
For as I said at the beginning of the message,
Kama nilivyosema pale mwanzoni mwa huu ujumbe, Baba,
Father, as that life goes back to the root where it come from,
wakati wa uhai wa kwenye jani unaporudi kwenye mizizi ambapo umetokea,
and wait for another season,
na kungojea kwa ajili ya majira mengine,
and wait another for season.
na kungojea kwa ajili ya majira mengine.
Mimi ni jani nimekuja nikakutana na ujumbe huu wa Malaki 4.
Amen.
Nisikwambie wewe, maana linaweza ukachukuliwa na wingu ukapotezwa. Tangu nilipokutana hili jani limekaa kirefu kwenye mti, sasa linaenda kudondoka, alafu ningoje majira mengine.
Amen.
Sawa jamani?
Amen.
Okay. We know that we are in another season.
Tunajua kwamba tunakaribia kwenye majira mengine.
Na sasa hivi tunakaribia majira gani? Majira ya unyakuo. Ni kweli au sio kweli?
Amen. Hallelujah.
Wangapi wanaamini neno hili?
Naam.
Amen.
Tunakaribia majira ya unyakuo. Kwa hiyo hili
Amen.
Amen.
jani lilishadondoka ndugu.
Amen.
Lilishafanya nini?
Dondoka.
Ambapo Ayubu anasema jani linadondoka kwenye kutoka jani, linaanguka kwenye mti.
Amen.
Na utomvu wake unadondoka pale.
Amina.
Linakaa pale, linaozea pale, lile jani linarudi tena pale.
Amina.
Jamaa barikiwe. Kwa hiyo sisi ni jani tumeshadondoka tayari.
Amen. Amen.
Tunangoja unyakuo sasa.
Hallelujah.
Haturudi tena kwenye ule mti. Sawa jamani?
Amen.
Sema amina. We can feel the change of the atmosphere,
Amen. Tunaweza kuhisi kule kubadilika kwa hali ya mazingira.
the spiritual atmosphere
Kule kubadilika kwa hali ya mazingira ya kiroho.
that day is about ready to break.
Hiyo siku imekaribia sana.
Hiyo ni kweli.
Yaani kiroho kuna kitu kinaenda kufanyika. Amini, kubali.
Usiamini. Usikubali.
Ni heri kuwa na Timotheo huyu anayedumu mwaminifu na neno.
Mmoja. Amen.
Najua muda wowote. Hebu jisemee, najua muda wowote
Najua muda wote
Amen.
ninaenda kubadilika,
ninaenda kubadilika.
Amen.
ninaenda kuachana na maoni, ninaenda kuachana na uongo, ninaenda kuachana na haki zote za Laodikia.
Amen. Glory. Amina Bwana.
Amen.
Glory.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay, and we work in that great millennium.
Nasi tutaingia katika ile millennium kuu.
Asubuhi moja tu vita vinafanya nini?
Inakwisha.
Vita vinaenda kufanya nini?
Bila kwisha.
Inakwisha.
Vita vinafanya nini?
Bila kwisha.
Hao watu wa ngurumo saba wanatutesa jamani.
Glory.
Hao watu wa Kolomani wanatutesa. Wao ndio wanatuita Wakolomani. Lakini sisi si Wakolomani.
Amen. Amen.
Sisi tunaamini Injili yote. Tunaamini unabii wote wa Branham wanachonena.
Hallelujah. Amen.
Wao ndio wanatubatiza hivyo.
Si ndio?
Ni wao wanafanya nini? Kama madhehebu alikuwa anasema Jesus only.
Pekee.
Ukihubiri ujumbe wa ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo wanasema Jesus only. Walitubatiza, hata mimi nilibatizwa nikaitwa hivyo. Jina ambaye barikiwe. Na hawa wanatuita
Wakolomani.
Wakulima.
wa Coleman. Nashukuru tu kwamba Coleman ni mtume, kwa hiyo hajakosea.
Hallelujah.
Sio bishop. Ni mtume tena aliwekewa mikono.
Amen.
Na akaambiwa huduma yake itakwenda ulimwengu Nimefurahi kwamba nikiitwa kukusanyika nitakusanyika naye.
Wote. Bwana. Hiyo ni kweli Bwana.
Ngoja niwaonyeshe vizuri.
Amen.
Si wao wanatubatiza? Sio hawajafanya makosa.
Tuangalie katika ujumbe wa elimu juu ya pepo kifungu cha 194.
Amen.
Hallelujah.
Now up here, these Christians are influenced from above.
Sasa hapa juu hawa Wakristo wanashawishiwa kutoka juu.
This is a parable.
Huu ni mfano.
Up here is another ghost,
Hapa juu hapa ni roho mwingine,
the Holy Ghost, the Holy Ghost of man, Jesus Christ.
Roho Mtakatifu, roho ya mwanadamu, Yesu Kristo.
Jesus and the Holy Ghost, the Holy Ghost influenced his church in this realm of mortal.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ulishawishi kanisa lake katika mazingira haya ya wanadamu.
Anasema hapa juu ni roho mwingine, alafu hapa ni Roho Mtakatifu. Tunasoma kwenye ujumbe wa Roho, elimu juu ya nini? Ya pepo.
Ya pepo.
Kwa hiyo kama hapa juu kwao hapa si roho huyu, ni roho mwingine. Ndivyo tunavyosoma kwenye ujumbe. Na huyu roho anashawishi mtu, na Roho Mtakatifu leo anashawishi kanisa lake lenye sifa saba, kwamba saa kwenda nyumbani imefanya nini?
Imewadia. Glory, glory, glory.
Alafu balaa, Roho Mtakatifu, Musa hakuuliza mbona hajaja kwa askofu? Musa hakuuliza, jina la Bwana libarikiwe, mbona hajaja kwa nabii mkuu? Yeye Musa aliona kijiti kinawaka, alafu anasikia sauti inasema vua viatu vyako. Musa, Musa, mimi hapa Bwana, vua viatu vyako maana niko ni nchi taka.
Amen.
Nimesikia kilio cha watu wangu, sasa ninakutuma. Mbona unajua mimi sio msemaji na hiki na kile na sasa ikaendea. Ilikuwa ni wakati wa kutumwa, na sasa hivi ni saa ya bibi harusi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Analishawishi. Branham anasema kuna roho hizi mbili. Roho Mtakatifu analishawishi kanisa lenye sifa saba: imani, nguvu, maarifa, kiasi, saburi, utauwa, upendano wa ndugu.
Amen.
Roho Mtakatifu, jina la Bwana libarikiwe.
Glory.
Na huyo roho mwingine anashawishi mtu.
Amen.
Ndio hao tunaosema kwamba analeta nini?
Glory.
Maoni.
Amen.
Ndio hao tunaosema analeta nini?
Maoni.
Maoni.
Na mimi nitasema mchungaji leo sio mchukia watu. Na mimi si mtasema hivi mchungaji leo sio mchukia nani? Sio mchukia watu, anasemaga yule ndugu saa nyingine bana sisi hatumuelewi. Saa nyingine sisi hatufanyi nini? Hatumuelewi.
Hallelujah. Kabisa.
Hebu tuangalie katika ujumbe wa kuvamiwa kwa Marekani. Tuangalie katika ujumbe wa
Kuvamiwa Marekani.
Kuvamiwa kwa Marekani.
tuangalie Marekani yetu ya message imevamiwa au tufanyaje? Kifungu cha 210. Mbona hawatajaji kama ninavyosema? Siku hizi wameishiwa, wanasema kuna ndugu, play kanda tu, sikiliza kanda tu. Nabii anasema basi kama nabii kama ni kusikiliza kanda, kwa nini Branham akasema kuweka, akahubiri ujumbe wa kuweka wahudumu?
Hallelujah.
Kwa nini basi? Si swali juu ya swali jamani. Lazima awepo mchungaji. Nabii anasema lazima awepo nini?
Mchungaji.
Je, kanda itaweka watoto wakfu?
Ah.
Kanda itafunga ndoa?
Ah.
Kanda itaweka jengo wakfu? Kanda itazika?
Amen.
Na mambo mengine mengi. Si ndio jamani?
Amen.
You go into church where the people all you go into Holy Ghost church.
Nenda kanisani. Hebu nenda katika kanisa lenye Roho Mtakatifu.
Unaambia nenda kanisani. Alafu nenda kwenye kanisa lenye roho nini? Kama la Paulo na Timotheo. Kama la Petro na Anania anakuja na uongo wake. Jina Baba na Bwana libarikiwe.
Amen.
Our the Pentecost church,
Ama kanisa la Kipentekoste,
they call it, let everybody be all they run and jack
yoyote anavyoyaita, hebu kila mtu awe low.
their head back and forth.
Wao wanakimbia na kutikisa kichwa,
Yaani kitu wanachojua ni kukimbia na kutikisa kichwa.
kichwa chao huku na huko.
Wanaangalia la ana maoni huyu. Nimesikia tu anasema nakaa nao hata kwenye mazishi hata hapa sema ana jipya. Mbona sijaona maoni namna fulani? Huu ndio ugonjwa ulioko. Na hata sasa hivi umeshaingia ndani hapa. Kuvamiwa tena tayari. The pastor does.
Na mchungaji naye anafanya hivyo, anatikisa kichwa.
Hallelujah.
This is brother. Alafu unajua hili ni pepo.
Ni maoni, unajua ameshaingia mpaka kanisani. Huyu jamani, ndio ni ujumbe na nukuu hivyo.
Amen.
Huyu ni ujumbe na nukuu hivyo. Jina la barikiwe. Watch the whole church begin to do the same things.
Angalia jambo, kanisa zima likianza kufanya jambo lile lile.
Let the man, the people
Hebu mwanamume au hao watu
get up and just cry on trouble.
Waamke na kufanya tu mambo ya kuchukiza
Oh, something another.
ama chochote kile.
What? Watch the whole thing to do that.
Angalia kitu hicho chote kikifanya jambo hilo hilo.
Get into a place where the pastor is really strange
Ingia mahali ambapo mchungaji ni mkavu kweli kweli,
and the cold water will group do it.
Na baridi. Angalia,
You come into the environment.
Angalia kundi lote likifanya jambo hilo. Unaingia katika mazingira hayo,
Kavu.
Kwa kwa mchungaji ambaye ni mkavu,
unakuwa mkavu. Ala,
kundi lote linakuwa baridi. Kwenda kwa mchungaji bwana,
ala, ala,
kundi lote nalo linataka ni mkavu. Nenda kwa mchungaji ambaye anataka watu wote bless, bless, bless.
Baraka, baraka.
Kundi lote nalo linatembea barabarani namna hiyo.
Ala.
Haya ni maoni ya shetani.
Hey, come on.
Hatujaahidiwa ufalme wa hapa.
Hallelujah.
Vitu hivyo vinaweza vikawa sababu na mtego wewe kumtumikia Bwana.
Ndio.
Hallelujah.
Vinaweza vikawa tanzi kumtumikia Bwana. Ndio maana Branham walikwenda watu wawili wakamwambia, kama tupate tuambie tupate Roho Mtakatifu, lakini utuambie ni wapi kisima cha mafuta kilipo.
Ah. Uh-huh.
Branham akasema hao watu wana roho ya nini?
Ya uchoyo.
Ya utajiri.
Hey.
Mm.
Na leo makanisa ya message yanahubiri utajiri.
Hey. Hey.
Wanatafuta wapate roho, lakini wapate kwanza visima vya mafuta.
Mm.
Tuambie kama tutabarikiwa, tuende na haria,
Oh, my, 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 my.
Mm.
Hey.
tushuke kwenye gari kama maprofesa.
Hey.
Alafu nimeona mahali sitaji, Mungu ni rehemu. Anashuka kwenye gari mpaka anarembua kama mwanamke, kama mtu. Kasema oh Lord forgiveness. Mungu naomba.
Mungu rehema.
Kasema angekuwa mtoto wangu ningechuna ngozi awezavyo.
Glory!
Hallelujah.
Ni nini?
Amen.
Ni ile atmosphere ndio anamfanya namna hiyo.
Mazingira.
Ndio.
Kimchukua mtoto maskini ukampeleka kwenye nyumba ya kitajiri, anasahau maskini wa kwao.
Mm. Mm. Anarukia kitajiri.
Exactly.
Eh.
Na sisi tumetolewa nyumba ya dhambi ya shetani.
Oh, thank you so.
Lazima tusahau nyumba ya shetani, tupokee ufalme wa Mungu.
Asante Bwana Yesu. Amen.
Ufalme wa Mungu si ufalme wa kushiriki na dunia.
Hallelujah.
Ah!
Haleluya! Tukipewa ni vya Bwana.
Ndio,
Nilienda Dar es Salaam, oh, kwa nini nimeenda kutaja? Kunaona Mungu ana vitu.
si ndio?
Brother, money is humble.
Kabisa
Amen.
Ni wanyenyekevu.
Mnyenyekevu.
kabisa, hiyo ni kweli kabisa,
Mungu ambariki mchungaji huyu. Kwa hiyo kuvamia kwa Marekani tayari. Kuvamia kwa maskani ya message ni nini?
Hey, hey. Woo.
Hata wakubali wasikubali. Kuvamia kwa maskani ya message tayari.
Hey.
kabisa,
Exactly.
Mtu fulani afanye jambo fulani, wote nao wanataka.
Mm.
Nilishaona hata hapa kwenye kanisa. Dada mmoja anunue nguo, wadada wote. Yaani hapa ibadani wote.
Mm.
Hivi.
Allah.
Mhubiri hawana habari mingi. Aweke nywele hivi yote hivi.
Hey.
Hii ni kuvamiwa hii.
Mm.
Hallelujah.
Mimi sio mkavu.
si ndio?
Mimi nagonga kichwa cha nyoka.
Amen. Glory, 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 glory.
Hey.
Hallelujah. Preach, preach, preach the way.
Awe na nywele ni za kwake.
Si ndio? Kabisa,
Ukiwa na nywele huna Kristo bado wewe ni sifuri.
Bure.
Awe na gauni asio na Kristo bado ni nini? Ni bure.
Bure.
Ndio.
Siangalii nywele, siangalii gauni, siangalii saa, siangalii gari, ninaangalia injili.
la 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 bwana, la la bwana, ndio, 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 ndio,
Huo mlio G G 7 5 G G 7 G G G 7 Sasha perfect man G G 7 5 G G Hallelujah G G
Ah. Hey. Amen.
Amina.
G G. Ndio naangalia mimi hivi vingine Nini?
Amen.
Kiangalia. Oh my.
Glory. Amen.
Hayo magari yaliyopambwa kwa nje.
Glory. Mm.
Wapi? Hayo magari yaliyopambwa kwa nje hayo. Oi. Mungu anayo njia. Nataka ni yani leo iwe siku nzuri sana kati ya siku ambazo Mungu ametupa. Kifungu cha 178. Siku nzuri. Shetani ananiambia kweli Jumapili utampata hata mmoja. Nina Timotheo.
Mm.
Nina nani?
Timotheo.
Na Timotheo. God is up
Mungu anaweza
at this minute
dakika hii hii
to speak every cancer out of this building.
kuiondoa, kuinena kansa iondoke kwenye hili jengo sasa hivi
Amen. Amen.
Open every blinded eye.
Amen. Amen.
na kufungua kila jicho lililopofuka.
God set everybody free
Angeweza kumweka kila mtu huru
that believe him.
Amina.
anayemwamini.
God has provided a way.
Mungu ana njia
Oh, hallelujah.
He has made a way.
aliyoweka, ameandaa njia, alimtuma mwanawe Kristo Yesu, naye Roho Mtakatifu
He sent his son, Jesus Christ Jesus, and the Holy Ghost brought it over to us today.
anahatamia juu yetu leo hii.
The Holy Ghost is over us.
Roho Mtakatifu yuko juu yetu,
Amen.
It is blessing us.
anatubariki,
It is bringing us from fear.
Hallelujah.
analeta hayo mazingira.
Kwa hiyo kama kuna mgonjwa,
Amen.
kama kuna nini, mwenye kansa sasa hivi, mwenye ukimwi sasa hivi, mwenye thus has the Lord. Kwa kweli Bwana asema hivi, huo ugonjwa sasa hivi umeondoka.
Ndivyo sema Bwana.
Sema amen.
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 Sema amen.
Glory. Amen.
Amen.
Mungu hawezi kusema uongo. Hii imeletwa na Bwana, sio mimi nimeleta.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie kwa imani kamilifu, imani isiyo na shaka kwenye neno, una shida aina yote imesha kuondokea.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Amen.
Mkanyage shetani na kumwambia magonjwa ya Misri, iwe PhD, iwe kansa, iwe kifua kikuu, iwe kisukari, iwe kushindwa, iwe uti wa mgongo, devil, get out.
Amen. Glory. Glory. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Shetani toka!
Amen. Amen.
No sick.
Amen.
Hakuna ugonjwa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hayo ndio mazingira Mungu anayotupa.
Amen.
Hallelujah. Sio ya maoni. Nenda kafanyie vipimo.
Pate maoni ya daktari.
Pate maoni ya daktari. Daktari ni mzuri, anafunga, anaunganisha kidonda. Lakini Mungu ndiye anayeponya nini? Ndiye anayeponya nini?
Sio kidonda.
Sio dawa ndio zinazoponya. Dawa zingeponya hakunge kuwepo vifo.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Mbona hakuna amina?
Amen.
Dawa zingeponya tusingezika watu wetu hata huyu
Amen.
Moja.
mpaka Adam mpaka leo angekuwepo.
Glory to God.
Hey, God.
Wewe hujauguaga mchungaji, siku utaugua ndio utajua faida ya dawa.
Hallelujah.
Sio utajua faida ya dawa. Najua Bwana wangu ni mponyaji.
Amina.
Alisema katika maandiko, alisema ni mimi Bwana nikuponyaye magonjwa yenu yote.
Yote.
Amen.
Kwa hiyo hata kama una ugonjwa gani na umebeba kwa mamia ya miaka, asubuhi ya leo nataka kukutangazia kwamba uko huru, free from sick, free from death, free from ill, free
Amina. Amen. Amen.
Huru kutoka maumivu.
from sick.
Amen. Free.
Hallelujah. Say amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Jesus set free. The one is free.
Yesu ameniweka huru.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Say amen.
Sema amina.
Amen. Praise God. Amen.
Tuangalie katika upendo wa kiungu.